بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام أبو بكر ابن أبي داود السجستاني رحمه الله تعالى: وإنهم للرهط لا ريب فيهم على نجب الفردوس بالنور تسرح. وإنهم للرهط لا ريب فيهم على نجب الفردوس بالنور تسرح. Tulifikia katika ubeti wa 17. Hiyo tuendelea kusoma sharh ya Al-Haiya لابن أبي داود. قال هنا: وإنهم للرهط لا ريب فيهم على نجب الفردوس بالنور تسرح، أي هؤلاء المذكورون من الصحابة الخلفاء الأربعة، وكذلك الذين سرد أسماءهم في البيت الآتي. Hawa waliotajwa katika masahaba wale makhalifa wanne waliotangulia kuwataja na atakaowataja orodha yao kwa majina katika ubeti unaofuata. Larahtu wa hum ashiratu rajul, ni watu wa mtu. Wayutlaqu ala ma duna al-ashara, raht tajwa kwa idadi ambayo ni chini ya 10. Waqila ma baina thalatha ila al-ashara, na pia yasemekana ni kuanzia watu watatu mpaka 10. La raiba fihim, ay la tuhmata wala shakka fihim. Naam. وفي بعض النسخ والرهط، للرهط سمى والرهط، ولعله الأقرب، ويكون الضمير في قولي وإنهم عائدا على الأربعة والرهط معطوف عليه. Kwa hivyo itakuwa wa innahum warahtu pamoja na hicho kikundi kitakachotajwa hapo mbele. والمقصود بهم الستة المذكورون في البيت الذي بعده. Kwa hivyo hii ndio iko karibu zaidi kuwa ni wao badala nini ya lam, kuwa ni warahtu. La raiba fihim, ay la tuhmata wala shakka fihim wa fima sayanalunahu min Allah min alfadl. Hakuna tuhma kwa wao wala shaka kwa yale ambao watayapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika fadhila. Wala shakka fi manzilatihim inda ahli sunnah wala raiba fi annahum min ahli aljanna. Hakuna shaka ya cheo chao hawa masahaba baina ya ahli sunna, na pia hakuna shaka kuwa hawa masahaba ni katika watu wa peponi. Ala nujub jam'u najib wa huwa akramu almal wa anfasuhu, ni mali iliyo bora zaidi, iliyo ghali zaidi. والمراد أنهم يسرحون في الجنة على نجب الفردوس، وهي النوق الكريمة والخيل الكريمة، يعني kuwa watakuwa wakizunguka katika janna, jannatul firdaus, ala nujubin. Na nujub hapa sema ni ngamia wazuri na farasi wazuri, yaruhuna alaiha wayaghduna fil janna, asubuhi na jioni watembea na wanyama hao. Rawa Muslim an Abi Mas'ud al-Ansari, katika dalili ya kuwa kutakuwa na hawa wanyama peponi. Qala jaa rajulun binaqatin makhtumatin faqala hadhihi fi sabilillah. Mmoja alikuja na ngamia, ngamia yule amemfunga, kaja naye kwa Mtume sallam na kamba yake, akamwambia huyu nimemtoa fi sabilillah.
Faqala Rasulullah sallam laka biha yawm alqiyamati 700 naqa kulluha makhtuma. Kwa huyu ngamia ulimtoa siku ya kiyama utapewa 700 wote wakiwa ni makhtuma. Kwa hivyo atapewa na yeye ngamia kama alivyotoa ngamia fi sabilillah. Na hii ni kuonyesha kuwa pia peponi watu watakuwa na nini? Na wanyama. Pia peponi watu watakuwa na wanyama. Ni jambo ambalo limethubutu katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. طيب. وروى الترمذي عن سليمان بن بريدة بن الحصيب قال عن أبيه أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله هل في الجنة من خيل؟ Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiliwa na bwana mmoja akamuuliza, ya Rasulullah, je, katika janna kuna farasi? Ataka kujua huyu bwana kama kuna farasi katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala in adkhalaka Allahu aljannata fala tasha'u an tuhmala fiha ala farasin min yaqutatin hamra yatiru bika fil jannati haythu shi'ta illa fa'alat. Ukiingia peponi ukitaka kutembea na huyo kubebwa juu ya huyu farasi wa yaqut, tengezwa na yaqut maadin ya ghali nyekundu, aruka na wewe peponi pale unapotaka, atakufanyia huyo farasi. Qala wasalahu rajulun faqala ya Rasulullah hal fil jannati min ibil, katika janna je kuna ngamia? Mfugaji ngamia pia na yeye ataka kujua kuwa je kuna ngamia kule, na huyu mfugaji pengine farasi ama apendezewa na farasi, aulizia na yeye je kuna farasi peponi, ataka kujua. Faqala qala falam yaqul lahu mithla ma qala li sahibi, hakumwambia kama alivyomwambia mwenzake. Qala in yudkhilka Allahu aljanna yakun laka fiha mashtahat nafsuka wa ladhat ainuka, ikiwa utaingia peponi kile unachokitamani basi utakipata peponi, kile kitakachopumbaza macho yako utakipata peponi. Qala wa sanaduhu dha'if lakinahu jaa min tariq ukhra mursalan bi sanadin sahih وله شاهد من حديث بريدة رضي الله عنه فيرتقي بذلك إلى درجة الحسن كما في السلسلة الصحيحة للألباني رحمه الله تعالى، والحديث حسن. ويقصد الناظم رحمه الله تعالى بهذا أن هؤلاء مقطوع لهم بالجنة، hawa waliotajwa kuwa ni kwa kukata bila shaka ni katika watu wa peponi. Shahida lahum bidhalika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amewashuhudilia hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasayati insha Allah dhikr baadhi alhadith ad-dalla ala dhalika, zitakuja hadith ambazo ni dalili ya hayo tuliyotaja. Al-Firdaus ismun min asma'il janna wa huwa ismun li'a'la al-janna wa awsatuha, pepo iliyo mzuri kabisa na iliyo juu kabisa kwa jina huitwa Al-Firdaus. وفي الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن في الجنة 100 درجة أعدها الله للمجاهدين في سبيله. Katika pepo kuna daraja 100 ambazo wameandaliwa mujahiduna fi sabilillah. Kisha akasema kul darajataini ma bainahuma kama baina as-samai wal ardh, kila daraja moja mpaka nyingine umbali wake ni mbingu na ardhi. Allahu akbar. Fa idha sa'altum Allah Fasaluhu alfirdaus, mkiomba pepo, mnapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala pepo, basi ombeni jannatul firdaus. Fa innahu awsatul janna wa a'la aljanna, ndio bora na ni nzuri katika janna sehemu hiyo Firdaus, na ndio iliyo juu kabisa. Wa fawqahu arshur rahman, na juu yake sakafu yake ni arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu ja'alna min ahli janna. Wa minhu tafajjaru anharul janna, ndipo panapopasukia mito ya peponi, yani huanzia huko kisha ndio ikapita katika zingine. Binuri tasrahu, ay biman alaiha min ahli an-nuri wal wadaa wal bahaa wal husn. Tasrahu ay tadhhabu haythu sha'a rakibuha. وفي بعض النسخ في الخلد تسرح، والخلد هي الجنة لأنها دار النعيم المقيم الذي لا يحول ولا يزول. يعني بالنور تسرح، hawa wanyama huwabeba wale waliokuwa juu yao ambao ni watu wa nur, wanaong'aa wazuri. Tasrahu, watakuwa wakienda na wao pale wanapotaka wale waliowapanda. Na katika baadhi ya nusakh fil khuldi, na khuldi inakusudiwa ni janna, kwa sababu ndiyo nyumba ya kukaa milele ambayo haitaondoka wala haitabadilika. وفي هذا أن أهل الجنة يتزاورون فيها ويغدون ويروحون لتتم لذتهم. Na hapa munakuwa watu wa peponi watakuwa wakizuriana, wakitembeleana asubuhi na jioni, ili ule utamu wa kukaa peponi uzidi. Waliyakmula unsahum wa sururahum, ili liyakmula unsuhum wa sururuhum, ili furaha yao ipate kukamilika zaidi. Nasallallahu alkarima min fadli. ثم قال سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر والزبير الممدح. هذا تفسير وبيان للرهط بذكر أسمائهم. Hii ni tafsiri ya wale raht ni akina nani kwa kuwataja majina yao. Wa haula sita ma'a al-arba'ati al-khulafa hum al-asharatu al-mubashsharuna bil janna. Na hawa sita waliotajwa hapa pamoja na wale tuliotangulia kuwataja katika masahaba ambao ni makhalifa waongofu wanne, ndio wale 10 waliobashiriwa pepo. Kama basharahum bidhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi al-hadith ath-thabit as-sahih, kama alivyowabashiria Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyothubutu sahih. Fahum ar-rahtu alladhina la rayba fi dukhulihim al-janna, hawa hatuna shaka katika kuingia kwao peponi. Wala raiba annahum ala nujubil firdaus fi jannati al-khuldi yasrahun, na hakuna shaka kuwa watakuwa katika vipando vya peponi jannatul firdaus, watakaa milele katika pepo kama hizo jannatul khuld. Na tukisema hawa ndio waliobashiriwa pepo, wapo masahaba wengi waliobashiriwa pepo, bali tutasema masahaba wote ni wa peponi, masahaba wote ni wa peponi. Lakini kwa nini hawa wakajulikana kama al-asharatu al-mubashsharuna bil janna? Jawabu lake sema waqad warada fi bisharatihim bil jannati ahadith, zimekuja ahadith katika kuwabashiria pepo. Minha ma rawahu at-Tirmidhi an Abd al-Rahman bin Auf radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, kwa sababu wametajwa wote hawa 10 katika hadithi moja, ndio wakajulikana kama al-asharatul mubashsharuna bil janna. Ingawa kama tulivyotaja masahaba wote wamebashiriwa nini? Pepo.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار. Fikiri aya iko wazi kuwa wote wamebashiriwa nini? Pepo, wameandaliwa pepo. Lakini hawa kama tulivyotajwa wamejulikana kama al-asharatul mubashiruna bil janna kwa sababu wametajwa katika hii hadithi kwa pamoja. Qala sallallahu alayhi wasallam: Abu Bakr fil jannati wa Umar fil janna wa Uthman fil janna wa Ali fil janna wa Talha fil jannati wa Zubair fil janna wa Abdurrahman bin Auf fil janna wa Sa'd fil janna wa Sa'id fil jannati wa Abu Ubaidah ibn al-Jarrah fil janna. وفي الترمذي وابن ماجه عن سعيد بن زيد مثله. حديث كما هي. Waonaje mtu apokea hadithi yani katika wale waliotajwa katika watu wa peponi? Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu warda, katika wale waliobashiriwa pepo. Ni masahaba walikuwa wakitembea katika hii ardhi na tayari washabashiriwa pepo, radhiyallahu anhum warda. Tuweza vipi kufikia katika daraja ya masahaba, watu ambao waishi duniani washaambiwa ni katika watu wa peponi? Leo muone mtu amzungumza sahaba wa Mtume sallam na yeye aishi duniani, hata hiyo pepo ya dunia pia haipati, dhiki tupu, maishatan dhanka, ana dhiki kwa sababu ya kutusi masahaba, ana chuki dhidi ya masahaba Mtume sallam, hana raha. Kisha azungumza watu ambao waliambiwa fulanu fil janna, fulanun fil janna. Sallallahu alayhi wassalam. وقد جمعهم أحد النظام في بيتين فقال: للمصطفى خير صحب نص أنهم في جنة الخلد نصا زادهم شرفا، هم طلحة وابن عوف والزبير مع أبي عبيدة والسعدان والخلفاء. Hizi beti mbili naomba kesho mje nazo, Jumamosi inshallah. Hizi beti mbili pia mzihifadhi, sawa? Almuhim inshallah hizo beti mbili pia mzihifadhi. Said huwa ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail ابن عم أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنهما. سعيد بن زيد ni ibn ammi yake Umar ibn al-Khattab رضي الله عنهما. وسعد هو ابن أبي وقاص. سعيد وسعد، سعيد ni سعيد بن زيد ابن عمرو بن نفيل، na سعد ni سعد بن أبي وقاص. وابن عوف وعبد الرحمن بن عوف. Hapa katika hizi beti mbili. Wa Talha huwa ibn Ubaidillah, Talha ibn Ubaidillah. Wa Amir Fihr huwa Abu Ubaidah Amir ibn Jarrah al-Fihri al-Qurashi. والزبير هو ابن العوام. الممدح أي الذي له المدائح الكثيرة، aliona mambo mazuri mengi sana anaosifiwa nayo. والمدائح الكثيرة لهؤلاء جميعا, na walio na sifa mzuri mzuri nyingi ni wote hawa. ومن أعظم هذا المدح تبشيرهم بالجنة, katika sifa mzuri kabisa waliokuwa nayo hawa na mambo wanaosifiwa nao ni kuwa wamebashiriwa nini? Pepo. وينظر في مناقب هؤلاء على الخصوص كتاب الرياض النضرة في مناقب العشرة للمحب الطبري. Hapo ametaja manaqib ya hawa masahaba 10 walibashiriwa pepo katika hadithi moja. وقل خير قول في الصحابة كلهم ولا تك طعانا تعيب وتجرح. ولما ذكر الناظم هؤلاء تكلم عن الصحابة عموما فقال: وقل خير قول في الصحابة كلهم. Alipotaja الناظم hawa masahaba aliwataja kwa majina yao, akaingilia katika kuwazungumzia masahaba wote kwa ujumla. Akasema waqul khayra qawlin fi sahabati kullihim, أي لا يكن قولك الخير وكلامك الحسن خاصا بهؤلاء الذين ذكروا. Maneno yako ya khairi na maneno yako mazuri yasiwe ni hasa kwa wale 10 waliotajwa peke yao, bal qul khaira qawlin fi sahabati jami'ihim, bali sema maneno ya khairi juu ya masahaba wote. Fakulluhum udul, masahaba wote ni waadilifu, ahlu fadl wa nubl, ni watu wa fadla, watu ambao ni watukufu. Wasahabi huwa alladhi laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mu'minan bihi wa mata ala dhalika. Sahaba ni yule aliyekutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amemwamini na akafa katika imani. Fakullu man kana bihadhihi as-sifa fahuwa min as-sahabati wa qul fihi khayra qawlin. Yoyote ambaye ana sifa hii kuwa alikutana na Mtume sallam akiwa amemwamini na akafa katika hali kama hiyo, basi huyu ni sahaba na umzungumze kwa uzuri. ولما ذكر الله في سورة الحشر المهاجرين والأنصار قال: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Kwa hivyo baada ya kuwataja muhajirin na ansar, Allah subhanahu wa ta'ala akaitaja hii aya. Fadhakara Allah liman jaa ba'dahum sifatayn. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya ametaja sifa mbili za wale ambao wamekuja baada ya masahaba. Huma, na sifa zenyewe hizo mbili zifuatazo: salamatu sadr wa salamatu lisan, kusalimika vifua vyao na nyoyo zao na kusalimika ndimi zao. وهكذا يجب أن يكون صاحب السنة تجاه الصحابة فلا يحمل عليهم في قلبه غلا. Hivi ndivyo anavyotakikana au inavyowajibika kuwa mtu wa sunna ajipambe na sifa hizi mbili kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asibebe katika moyo wake chuki dhidi ya masahaba. Wayakunu salimu lisan fala yaqdahu fihim, ulimi wake uwe umesalimika asiwatie dosari masahaba. Wala yakhudhu fima shajara bainahum, wala asiingilie yale yaliyojiri baina masahaba katika mizozo. Bali yaqulu anhum ma yazidu hubbuhum fil qulub, aseme maneno ambayo yatazidisha katika nyoyo kuwapenda zaidi masahaba. والناظم رحمه الله أشار إلى تحقيق هاتين الصفتين بقوله: وقل خير قول. وقد مر معنا أن القول إذا أطلق يشمل قول القلب وقول اللسان. Na qaul hapa imekusanya kauli ya ulimi na kauli ya nini? Ya moyo. ويكون المعنى قل فيهم خير قول بقلبك بأن يكون سليما من الغل والحقد ولا يحمل تجاههم إلا الخير، وبلسانك بأن يكون سليما من الطعن والقدح ولا تتكلم عنهم إلا بخير. Nisema khairi katika kauli ya moyo wako, uwe moyo wako umesalimika kutokamana na chuki na dhiki, wala usibebe kwa masahaba ndani ya moyo wako isipokuwa khairi. Na ulimi wako uwe salama kutokamana na kuwatia dosari masahaba na kuwasimanga. Kwa usizungumze kuhusu masahaba isipokuwa khairi. Wala taku ta'anan ta'ibu wa tajrahu. لما أمر ورغب صاحب السنة في أن يقول في الصحابة خير قول حذره من أن يقع في الطعن والتجريح لأي أحد منهم. Alipotaja Nadhim Na kuhimiza mtu wa sunna awe atasema juu ya masahaba maneno ya kheri, akatahadharisha kutokamana na kuangukia katika kuwatia dosari na kuwaangusha masahaba wa Mtume sallam au yoyote katika masahaba. Ta'anan ay kathiru ta'an, usiwe ni mwingi wa kusimanga na kutusi. والمقصود النهي عن الطعن في الصحابة, na hapa inakusudiwa ni kukatazwa kabisa kutokamana na kuwazungumza vibaya na kuwatusi masahaba. وليس المقصود النهي عن المبالغة في الطعن. طعانا haimaanishi ukiwa ta'an yani ikiwa ni kidogo haina neno, lakini usiwe zaidi, haimaanishi hivyo. Ni kuwa tangu mwanzo mpaka mwisho usiwe watusi nini masahaba. Kwa hiyo sio makusudio ati mubalagha katika ta'an. وقد يأتي على وزن فعال ما لا يراد به المبالغة كقوله تعالى وما ربك بظلام للعبيد. Kwa hivyo yaweza kuja wazni ya faal wala isikusudiwe mubalagha, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala wama rabbuka bidhallamin lil'abid, ay laysa bidhi dhulmin, Allah hadhulumu mja wake, wala haimaanishi iyadhan billah kuwa yuwadhulumu lakini hadhulumu sana. Maana yake hadhulumu kabisa. وفي الحديث عن ابن مسعود رضي الله عنه مرفوعا ليس المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش والبذيء، أي ليس بذي طعن ولا بذي لعن. هذا مع عموم المسلمين، فكيف بالأمر مع الصحابة المعدلين؟ Muislamu si mwenye kulaani waislamu wenzake, si mwenye kuwatia dosari waislamu abria, hawajamfanya chochote wala hawajaingilia jambo ovu lolote, akawa atakuwa ni mwenye kuwasimanga. Hii ni kwa waislamu wenzake. Kefu kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu, min babi aula. Tajrahu, aljarhu huwa alkalmu, jeraha, kutia jeraha. فالخوض فيما شجر بين الصحابة والنيل منهم ليس دأب أهل السنة ولا من منهجهم. Mtu kuingilia katika kuyazungumzia yaliyojiri baina masahaba na kuanza kuwatusi masahaba wa Mtume sallam na kuwakosoa, hii si njia ya ahli sunna wala sio manhaji yao, sio mfumo wao. Bal huwa sha'nu ahli al-ahwa wa sabil ahli ad-dalal, bali hii ni njia ya watu wa kufuata hawa na watu wapotofu. والناظم هنا يقرر عدالة الصحابة ومكانتهم. Na hapa nadhim yuwaweka na kutaja uadilifu wa masahaba na cheo chao, alladhina sharafahum Allah bisuhbati nabii sallallahu alayhi wasallam wa samaa alwahi minhu ghaddan tariyan fahum udulun thiqat وهم حملة الدين ونقلته للأمة. Masahaba ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewatukuza kwa kuwaweka wasuhubiane na mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kusikia wahi moja kwa moja kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, moja kwa moja. Kwa hivyo masahaba ni waadilifu tena wenye kuaminika katika habari walizozibeba, na wao ndio walioibeba hii dini na kuifikisha kwa umma. يقول ابن مسعود رضي الله عنه، ابن مسعود رضي الله عنه سيما: من كان متأسيا فليتأس بأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kiwa mtu ataka kuiga basi na awaige masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. فإنهم كانوا أبر هذه الأمة قلوبا, nyoyo zao zilikuwa njema kuliko nyoyo za mtu yoyote katika umma. Wa a'maqaha ilman, na ilmu yao ilikuwa na ukina zaidi kuliko waliokuja baada yao. Wa aqallaha takallufan, Na walikuwa hawajikalifishi jambo ambalo hawakulazimishwa wala hawana uwezo nalo, hawana takalluf katika dini na ghuluu. Wa aqwamaha hadiyan, mwenendo wao ulikuwa umenyooka zaidi na wasawa zaidi. Wa ahsanaha halan, hali yao ilikuwa mzuri zaidi kuliko yoyote aliyekuja baada yao katika umma. Ikhtarahum Allah li suhbati nabihi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua kuwa wao wasuhubiana na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa iqamati dini au iqamati dini li suhbati nabihi wa iqamati dinihi, na pia amewachagua kuisimamisha dini yake. Fa'rifu lahum fadlahum wattabi'uhum fi atharihim, basi jueni fadla zao na muwafuate nyayo zao. Fa innahum kanu ala alhuda almustaqim, walikuwa katika huda, katika uongofu, katika njia iliyonyooka. Masahaba walikuwa katika njia iliyonyooka, kwa hivyo wafuateni. Na leo tukisema tuwafuata salafu salih, ndio hawa tulioamrishwa na Ibn Mas'ud kufanya nini? Kuwafuata. Wa min huna yu'lam anna ayya ta'nin fi as-sahabati fa inma huwa ta'nun fi ad-din. Na hapa ndio tufahamu kuwa ta'an yoyote inayoelekezwa kwa masahaba ni ta'an katika hii dini, kwa mtu itia dosari dini. Lianna at-ta'na fi an-naqili ta'nun fi al-manqul, sababu ukimtia dosari yule mpokeaji wa habari, zile habari ushasitia nini? Ushasitia dosari. Wao ndio walikuwa wakifanya nini? Wakizibeba hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali na Qur'ani wao ndio waliibeba wakaifikisha kwa umma. Lianna as-sahabata hum alladhina naqalu ad-din, sahaba ndio waliibeba hii dini. Walidha ma min hadithin narwihi an an-nabi sallallahu alayhi wasallam illa والواسطة بيننا وبينه أحد الصحابة فالطعن فيهم طعن في الدين. Hakuna hadithi tunayoipokelea yoyote isipokuwa tutapitia kwa sahaba kisha tufikie kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kumtia dosari sahaba ni kutia dosari hii dini. ولذا يقول أبو زرعة الرازي رحمه الله: إذا رأيتم الرجل ينتقص أحدا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فاعلموا أنه زنديق. Kimuona mtu yoyote awatia dosari na upungufu masahaba wa Mtume sallam, basi jueni huyo ni zindiq na ni munafiq. لأن الدين حق والقرآن حق وإنما نقل لنا أو نقل لنا ذلك الصحابة. Waliotunukulia Qur'ani na waliotunukulia hii dini ni masahaba. Fahaulai aradu aljarha fi shuhudina liyubtilu alkitaba wassunna, hawa wataka kuwatia dosari wale mashahidi wetu walioshuhudia Qur'an na Sunna ikishuka. Wahum biljarhi aula, na wao kufanywa jarh ni aula, kufanywa ta'an ni aula, kusimangwa na kutajwa kwa ubaya ni aula. Wahum zanadiqa, na hao ni mazanadiqa wanaowataja vibaya masahaba. Fatakfiru as-sahaba wa takdhibuhum dasisatun min dasais al-yahud, kuwakufurisha masahaba na kuwaita waongo, ili ni jambo limeingizwa katika dini na Mayahudi. Walaysa almaqsudu bihi at-ta'n fi as-sahabati dhatihim, wala makusudio si kuwatusi wale masahaba kwa dhati yao, la, wa innama almaqsudu alhaylula baina an-nas wa baina ad-din, makusudio ni kuingia kati baina ya watu na hii dini. فعندما يروج الروافض أن أبا هريرة رضي الله عنه كذابا أو غيره من الصحابة، فإن من انطلت عليه هذه الدعاية ينصرف عن الدين ولا يثق به ولا يطمئن لعدم ثقته بمن نقله. Yule ambaye anaingiwa na shubha ya Rawafidh wanaosema kuwa Abu Huraira ni muongo ama yoyote katika masahaba, bila shaka yule anayebeba hii shubha, mtu kama huyu utamkuta ile shubha akishaibeba hata hii dini hataifuata, Kwa sababu gani? Kwa sababu yule aliyenukuu zile habari hamwamini. Fa inna ta'na fi an-naqili ta'nun fi al-manquli, kumtia dosari yule aliyepokea kuwa zile habari alizozibeba pia umezitia dosari. Wa ayu thiqatin tabqa fi dinin yurma hamalatuhu bilkadhib wa yuttahamuna bilkufr wa bihadha yu'rafu muradu alqawm. Itakuwa wapi imani katika hii dini, au itabakia vipi mtu kuiamini hii dini ikiwa walioibeba hii dini ni waongo na watuhumiwa kuwa ni makafiri? Kutabaki dini kweli tena? Hakuna tena dini. وقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم من سب الصحابة أشد التحذير. Na Mtume sallam ametahadharisha sana kutokamana na kuwatusi masahaba. Wa amara bil imsaki anil qadhi fihim au at-ta'n, akaamrisha mtu ajizuie kutokamana na kuwatia dosari masahaba wa Mtume. ففي الصحيحين من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تصبوا أصحابي، msiwatusi masahaba wangu، فوالذي نفسي بيده لو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما أدرك مد أحدهم ولا نصيفه. Mtu akatoa mfano wa Uhud dhahabu, hawezi kufika mud kibaba cha sahaba aliyokitoa ama nusu ya kibaba, hawezi kumfikia kwa ile ajira ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa. وثبت عنه صلى الله عليه وسلم فيما رواه عنه ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال إذا ذكر أصحابي فأمسكوا، والمراد إذا ذكروا بغير الجميل. Masahaba wangu wakitajwa kwa ubaya basi jizuie, usiwe utawatusi na kuwazungumza vibaya. فالصحابة رضي الله تعالى عنهم لا يذكرون إلا بالخير والجميل والإحسان. الصحابة رضي الله عنهم hawatajwi isipokuwa kwa kheri na uzuri na wema, مع الدعاء لهم بالمغفرة والرحمة والرضوان, pamoja na kuwaombea maghfira na rahma na kuwaombea radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Khilaf ma yafaluhu dhawu alqulub almankusa waluqul alma'kusa min khawd fi as-sahabati au ba'dihim ta'nan wa tanaqqusan wa sabban wa tajrihan, kinyume na wanavyofanya wagonjwa ambao nyoyo zao zimegeuka na akili zao zimegeuka katika kuingia kuwatusi masahaba au baadhi yao kuwatia taan na upungufu na kuwatusi vibaya na kuwajeruhi. Fafa'alu naqidha ma umiru bihi, wakafanya kinyume na kile vile walivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqtarafu ضد ma du'u ilayhi, wakaparamia kinyume na yale ambayo wamelinganiwa kuyafanya. روى مسلم في صحيحه عن عائشة رضي الله عنها قالت لعروة بن الزبير يا ابن أخي أمروا أن يستغفروا لأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فسبوهم. Ewe kijana cha ndugu yangu, hawa watu wameamrishwa kuwaombea istighfar masahaba wa Mtume صلى الله عليه وسلم, wao watusi. Na haya aliyesema baada ya kupata habari kuwa kuna baadhi ya watu huwatusi masahaba. Na'udhu billahi min az-zayghi wal buhtan. Nas'al Allah subhanahu an la yaj'ala fi qulubina ghillan li ahadin min ahli al-iman, wa an yaghfira lis-sahabati al-abrar al-udul al-akhyar wa likulli man ittaba'ahum bil khair wal ihsan. ثم إن الناظم لما بين مكانة الصحابة وحث على قول الخير فيهم وحذر من الطعن فيهم قال مبينا الدليل على ما ذكر. Kisha hapa mshairi baada ya kubainisha cheo cha masahaba na kuhimiza watu kusema mambo ya kheri juu yao na kutahadharisha kutokamana na kuwatia dosari, Kasema katika kubainisha dalili ya hayo aliyoyataja, faqad nataqa alwahyu almubin bifadlihim wa fil fathi ayun lis-sahabati tamdahu. Ma sabaqa huwa taqrirun limu'taqadi ahli sunnati fi as-sahaba, yale yote tuliyotangulia kutaja katika kutaja itikadi ya ahli sunna juu ya masahaba. Wa hadha albayt fihi dalilun au fihi dalilu dhalika almu'taqad, na huu bait ndani yake ametaja dalili ya itikadi hiyo ya ahli sunna. ولذا فإن المنظومة على اختصارها ذكرت فيها المباحث بأدلتها. Pamoja na ufupi wa haya mashairi au nadhm hii, lakini mshairi ndani yake kila alichokitaja alikitaja na nini? Na dalili. Wa qawluhu faqad nataqa, bimaana kimetamka kitabu, min qawlihi ta'ala hadha kitabuna yantiqu alaykum bilhaq inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Alwahi huwa alquran alkarim kalam Allah. Wahi hapo unakusudiwa ni Quran Karim ambao ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi la ya'tihi albatil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilu min hakimin hamid. Kitabu ambacho hakijiliwi na batil mbele wala nyuma, ni uteremsho kutoka kwa mwingi wa hikma anayemiliki sifa zote njema Allah subhanahu wa ta'ala. Almubin ay alwadih albayin alladhi la labsa fihi wala ghumud, kwa wazi kabisa, hakuna mkanganyo ndani yake. Walmubayyin lisharai'i walahkam, kile kitabu kinachobainisha sheria na ahkam kiko wazi. Walmuwaddihu litariqi alhaqi walhuda min albatil wadhalal, na uweka wazi njia ya haki na uongofu kutokamana na njia ya batil na upotofu. Bifadlihim, aljar walmajrur mutaalliqun bilfi'li nataqa. والقرآن مليء بالأدلة التي تبين فضل الصحابة. Quran imejaa kabisa na dalili zinazozungumzia fadhila ya masahaba. ومن ذلك ما أشار إليه الناظم رحمه الله تعالى بقوله وفي الفتح آي للصحابة تمدح، وفي نسخة في الصحابة تمدح، يشير إلى أن الوحي مليء بالأدلة الدالة على فضل الصحابة. Hapa ishiria kuwa huu wahi, yani Quran, zimejaa aya zinazozungumzia au ni dalili ya fadhila ya masahaba. وينبه في الوقت نفسه على كثرة الآيات في سورة الفتح التي تمدح الصحابة وتبين فضائلهم. Na hapo hapo akaishiria aya nyingi katika suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina, zilizotaja sifa mzuri za masahaba na kubainisha fadhila zao. وعند تأمل هذه الصورة نجد مواضع كثيرة فيها مشتملة على مدح الصحابة. Ukitizama hii sura, ukizingatia vizuri, utakuta kuna aya nyingi ndani yake katika kuwasifu masahaba. ففي أول السورة قال، mwanzo wa sura, هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. Akathibitisha nini? Kuwa ni waumini wa kikweli kweli. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ثم بعدها بآيات إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. لمن قبكم صحابه آية. ثم ذكر حال المخلفين من الأعراب ولوراء mabedui waliobaki nyuma hawakwenda pamoja na Mtume sallam vitani, kataja hali yao. Thumma qal laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim. Allah alikuwa ajua vilivyomo katika nyoyo zao. Lau kama angelikuwa ameficha ukafiri angeudhihirisha, kama wanavyosema Mashia Rafidha. Faanzala sakinata alayhim وأثابهم فتحا قريبا. ثم بعدها بآيات قال: إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. ثم ختم السورة بقوله: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانه سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. فكل هذه الآيات في فضل الصحابة. Aya zote hizi zazungumzia fadhila ya masahaba. بل الآية الأخيرة فيها ذكر فضل الصحابة في Quran وبيان فضلهم في التوراة والإنجيل بذكر مثلهم في التوراة. Na aya ya mwisho hii iko wazi kabisa katika kueleza fadhila ya masahaba katika Quran na kubainisha fadhila yao katika Taurat na Injil kwa kutaja mfano wao katika Taurat. وهو أنهم أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Kisha dhalika مثلهم في التوراة. ومثلهم في الإنجيل وهو أنهم كزرع أخرج شطأه فآزره فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وهذه الآية احتج بها بعض السلف منهم الإمام مالك على كفر الروافض. هي آية wamechukulia hoja baadhi salaf miongoni mwa Imam Malik kuwa mashia ni makafiri si waislamu. لأن الله يقول ليغيظ بهم الكفار, ili makafiri wazidi kuwa na chuki. وبهذا أنهى الناظم الكلام عن الصحابة. Na hapa ndio alipomalizia mshairi katika kuzungumzia fadhila ya masahaba, حيث بين مكانتهم وفضلهم وحذر من الطعن فيهم والجرح لهم وقرر بإيجاز عقيدة أهل السنة والجماعة فيهم رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. Tazama hapa ameeleza cheo chao, fadhila yao, akatahadharisha kutokamana na kuwatia dosari na kuwajeruhi masahaba. Kisha kwa kifupi ameeleza aqida ahlu sunnati wal jamaa juu ya masahaba wa Mtume radhiyallahu ta'ala anhum wardahum ajma'in. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.